Sisi tumekuwa, haswa mimi nimekuwa nikiongea sana, na haswa tunapokutana na wenzetu hawa wa matopeni na sasa wanaitwa vyura. Sasa mimi niseme, najua kwenye msimu mzima wa ligi tumekwazana sana, watakuwa waliumia sana kuhusu maneno yangu. Niwaambie tu, nilikuwa kazini, nilikuwa natetea ajira yangu na mkate wangu ambao nimeutetea na nimeupigania kikamilifu, na nikamaliza jukumu langu la kuhamasisha wanayanga, la kutengeneza morali kwa timu na tukachukua ubingwa. Sasa kazi imeisha, turudi tuombane radhi kwa wale ambao waliguswa na maneno yangu, kwa wale ambao walikuwa hawasikilizi redio wakimsikia Jerry Muro. Mimi niwaambie tu jamani, yale yamekwisha, tusameheane. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa fair play. Kama mlikwazika na wa matopeni, wa mchangani, wa hapa hapa, wazee wa Yutong, mnisamee ndugu zangu. Huu ni mpira na haya ni maneno ya chagizo tu kwenye mpira, hayalengi kutukanana, hayalengi kuleta uhasama. Japo wenzangu wametumia hii kama gia ya kusema maneno yale yanataka kutugawa. Maneno yale ndio kwanza yametujenga, ndio kwanza yametuleta pamoja. Waliokasirika walikuwa wachache, lakini wengi waliungana na sisi. Ndio maana hata viongozi wa Simba walitubeba kwenye ubingwa wetu. Na hili mashabiki wao wakakereka, wakaamua nao jana kutubeba na kutuunga mkono. Tumepata meseji zao nyingi, tulipata simu zao nyingi, mpaka na kiongozi wao mkuu aliriki kutupigia simu akasema, katika hili Yanga tunaungana na nyinyi, tuko pamoja na nyinyi. Na hata ukiangalia jana atmosphere ya mashabiki wengi wa Simba walikuwa wako Yanga kutupa support kama wawakilishi pekee wa michuano ya kombe la shirikisho. Na ndio maana mimi nimesema uungwana ni vitendo. Na mimi nije kwenu basi niungane na nyinyi, yale yaliyopita si ndwele, tuyaweke pembeni. Sasa tunaganga yajayo. Mimi Jerry, ndugu zangu, nawaacha na kwenda kwenye medani za kimataifa. Huku nawaacha kina Manara na kina